Matokeo ya ukaguzi mamlaka ya serikali za mitaa. Katika ukaguzi wa mamlaka ya serikali za mitaa nilibaini mapungufu yafuatayo: mapato yaliyokusanywa lakini hayakupelekwa benki, shilingi bilioni 18 milioni 769. Nilipitia taarifa ya makusanyo ya mamlaka ya serikali za mitaa 135 na kubaini kuwa shilingi bilioni 18 milioni 769 zilikusanywa kutoka vyanzo mbalimbali. Hata hivyo, hakuna ushahidi unaoonyesha kuwa kiasi hicho kiliwasilishwa benki. Pesa zinazokusanywa zinatakiwa zipelekwe benki. Hii inaashiria usimamizi hafifu wa mapato. Kutopatikana kwa nyaraka zinazoonyesha mapato yaliyokusanywa yalipelekwa benki kulinizuia kujiridhisha kuhusu uhalali, usahihi na ukamilifu wa kiasi cha mapato kilichokusanywa na kuwekwa kwenye taarifa za fedha za halmashauri husika. Halmashauri zimeorodheshwa hapa, zipo. Mapato yalikusanywa nje ya mfumo wa ukusanyaji wa mapato wa serikali za mitaa kuna bilioni 1.337 katika wilaya 20, katika halmashauri 22. Tumekusanya, nilipitia taarifa mbalimbali za ukusanyaji mapato katika halmashauri 22 kubaini kiasi cha shilingi bilioni 1.137 kilikusanywa kwenye leseni za biashara na vyanzo vingine nje ya mfumo. Nataka tukusanye kupitia mfumo wa LGRCIS, lakini tukusanya nje ya mfumo shilingi bilioni 1.337. Mapato yanayokusanywa nje ya mfumo yanaweza kutumika vibaya na wakusanyaji bila kugundulika kwa kuwa hayaonekani kwenye mfumo, hivyo kutoa mianya ya upotevu wa mapato. Pia makusanyo yanayokusanywa nje ya mfumo yanaongeza hatari ya watumishi wa wakusanyaji kujinufaisha na vitendo vya rushwa na ubadhirifu. Miamala ya shilingi bilioni 4.792 iliyofutwa kwenye mfumo wa mapato bila kuwa na viambatisho muhimu. Unatakiwa ukifuta miamala kwenye mfumo uwe na viambatisho na authorization. Lakini nilipitia marekebisho ya miamala kwenye mfumo wa mapato katika halmashauri 35 kubaini kuwa kiasi cha shilingi bilioni 4 milioni 792 laki 5 na 2,078 zilifutwa kwenye mfumo bila kuambatanisha nyaraka muhimu za marekebisho hayo. Na wakati mwingine marekebisho hayo ya kuidhinishwa na mweka hazina au afisa masuuli, kinyume na agizo la 37.6 37 agizo dogo la 6 la randama ya fedha za serikali za mitaa. Mapato ambayo hayakukusanywa kutoka kwenye vyanzo mbalimbali yalikuwa bilioni 30.86. Mapato ya shilingi bilioni 100 milioni 159 laki 5 39 936 hayakusanywa na yalikusanywa kutumika kabla hajaenda benki. Hii ni kinyume na taratibu. Mapato ya shilingi bilioni 2.345 yalikusanywa na mawakala na hakuwasilishwa serikalini. Nilibaini kuwa jumla ya shilingi bilioni 2.345 zilikusanywa na wakala mbalimbali katika halmashauri 18. Hizo fedha hazikuwasilishwa kwenye mamlaka hizo, yaani mamlaka ya serikali za mitaa. Kitendo hiki kinaashiria kuwepo kwa ubadhirifu wa mapato hayo. Halmashauri zimeorodheshwa hapa ambazo mawakala wamekusanya pesa kutoka kwa wananchi kwamba zipelekwe serikalini, lakini pesa hizo hazijaingia serikalini. Ndugu wanahabari, lakini pia nilikagua na kugundua kwamba malipo yenye thamani ya shilingi bilioni 5.54 hayakuambatishwa na risiti za kielektroniki. Serikali inasisitiza matumizi ya risiti za mashine za kielektroniki, lakini unakuta halmashauri zinafanya manunuzi hazidai risiti za kielektroniki. Kwa hiyo zinachangia wakati mwingine ukwepaji wa kodi. Ni vema, kwa sababu kodi hizi ndio zinatusaidia sisi sote ndani ya serikali, ni vema wakahakikisha kwamba wanapata risiti za kielektroniki. Lakini ilibaini kuwa halmashauri 24 zililipa shilingi bilioni 1 milioni 561 kwa manunuzi ya bidhaa, lakini bidhaa hizo hazikuwa zimepokelewa na halmashauri husika mpaka wakati wa ukaguzi. Lakini nilibaini miamala yenye viashiria vya udanganyifu yenye thamani ya shilingi milioni 614. Miamala ya kidanganyifu ni ile inayosababisha upotevu wa fedha. Ukaguzi uliofanyika kwenye malipo kwa wadai mbalimbali na makusanyo ya mapato kwa mwaka huu wa ukaguzi ulibaini malipo na makusanyo yenye viashiria vya udanganyifu vyenye thamani ya shilingi milioni 614.51 kwenye halmashauri za wilaya 9 ambazo ni Nkasi, Buhigwe, Kakonko, Tabora, Korogwe, Mbinga, Muheza, Longido, na Mvomero. Makato ya mishahara ya bilioni 5.079 ambayo hayajawasilishwa kwenye taasisi husika. Makato hayo yamekatwa lakini hajawasilishwa kwenye taasisi husika kama vile TRA, mifuko ya hifadhi ya jamii na makato mengine. Miradi ambayo haikukamilika kwenye halmashauri, kuna miradi ya bilioni 184.006 haijakamilika katika halmashauri, lakini ilisababishwa na kutolewa kwa fedha pungufu za miradi, usimamizi na ufuatiliaji usioridhisha wa management za halmashauri, kutekelezwa kwa miradi kwa muda mrefu, pamoja na ushiriki usiojitosheleza wa jamii katika utekelezaji wa miradi wa shughuli za miradi. Kutokamilika kwa miradi husika kwa wakati kunaweza kupelekea ongezeko la bei za bidhaa za ujenzi kutokana na madhara ya mfumuko wa bei. Jamii zinazolengwa kuchelewa kunufaika na huduma kwa wakati kama ilivyokusudiwa. Miradi ambayo haikutekelezwa, kuna miradi ya bilioni 14.903 haijatekelezwa. Miradi iliyokamilika lakini haitumiki ni ya bilioni 18.328. Mikataba yenye thamani ya shilingi bilioni 25 milioni 561 haikufanyiwa upekuzi wa kisheria. Tunafanya manunuzi lakini hatujafanya upekuzi wa kisheria. Kuna halmashauri hapa, halmashauri ya wilaya ya Mpanda, halmashauri ya wilaya ya Kigoma, halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe, wilaya ya Makambako na Mkuranga. Bilioni 25 hazikupelekwa ili kujiridhisha. Kwa maoni yangu, kutofanya upekuzi wa mikataba kunaziweka halmashauri katika hatari ya kisheria na kunaweza kuhatarisha thamani ya fedha kwa miradi hiyo. Aidha, barua za ofa ni sehemu ya mikataba, hivyo lazima ifanyiwe upekuzi kwa kuwa inahusisha bei ya mkataba baada ya kusahihishwa na masharti mengine kwa mzabuni aliyeshinda kuyatekeleza. Hivyo inaweza kusababisha wazabuni waliofanikiwa kushindwa kuwajibika ipasavyo. Kwa hiyo ni vizuri tukapeleka hii mikataba ile ambayo inaenda kwa mwanasheria mkuu wa serikali iende, lakini na ile ambayo inatakiwa ifanyiwe upekuzi na wanasheria wetu wa ndani basi ifanyiwe na sheria wa ndani. Nimebaini dosari mbalimbali za manunuzi katika mamlaka ya serikali za mitaa. Kati ya dosari hizo, manunuzi yasiyo na ushindani ndio kasoro iliyoongoza, ambayo halmashauri 57 zilifanya manunuzi ya shilingi bilioni 9.14 bila ushindani wa bei kama ilivyoorodheshwa katika jedwali hapa chini. Kwa hiyo kuna manunuzi yasiyo na ushindani yalikuwa na kiasi cha bilioni 9, vifaa vilivyonunuliwa na kupokelewa bila kukaguliwa au kupimwa bilioni 3, manunuzi na tuzo za zabuni bila idhini ya bodi yalifanyika manunuzi ya shilingi bilioni 7, manunuzi toka kwa wasambazaji bila mikataba ya makubaliano kutoka mamlaka ya usimamizi wa manunuzi ya umma bilioni 5 na kadhalika. Lakini pia nilibaini kuwa malipo ya shilingi bilioni 5 milioni 793 yalifanywa bila ya vipimo wala kuthibitishwa na usimamizi wa miradi. Kwenye miradi unatakiwa kabla hujafanya malipo uthibitishe vipimo kwa maana measurement, lakini kuna halmashauri kadhaa ambazo zimelifanya malipo bila miradi hiyo, bila vipimo vya ufanyaji kazi kuthibitishwa. Miradi yenye thamani ya shilingi bilioni 23 milioni 376 ilitekelezwa bila washauri na kusababisha ucheleweshaji wa huduma ya maji kwa jamii. Katika ukaguzi wa majalada ya mikataba ya miradi niliyoichagua, nimebaini halmashauri mbili zilitekeleza mikataba mitatu yenye thamani ya shilingi bilioni 23. Katika miradi hii washauri hawakuhusika kuhakiki miundo ya miradi kwa maana design na kusimamia utekelezaji wake. Hali hii ilisababisha kuongezeka kwa muda, miradi ilichukua miezi 19 hadi 30 kutoka miezi 3 hadi 12 iliyopangwa. Orodha ya miradi hiyo iko hapa: ujenzi wa bwawa huko Sumbawanga, Wanging'ombe na Makambako. Lakini ilishindwa kukidhi mawanda ya ukaguzi kutokana na kukosekana kwa kumbukumbu za manunuzi za shilingi bilioni 3.02. Ucheleweshaji wa nyongeza ya mishahara na kupandisha madaraja. Nilipitia mafaili ya watumishi pamoja na mfumo wa Lawson wenye taarifa mbalimbali za watumishi na kubaini watumishi 7992 katika mamlaka 14 za serikali za mitaa hawakupandishwa madaraja ingawa walikuwa na sifa kwa mujibu wa kanuni za kudumu za utumishi wa umma kama ilivyoonekana kwenye jedwali hapa chini. Kuna watumishi hao, kuna Bagamoyo, Hai, Kakonko, Kasulu, Mtwara, Newala, Siha, Singida na Ukerewe kwenye halmashauri hizo. Kushindwa kupandisha madalali na kutoa nyongeza ya mishahara kwa wakati kwa watumishi wa umma kusababisha utendaji duni katika utoaji wa huduma, na hii huhatarisha nia njema ya serikali ya kutoa huduma bora kwa wananchi. Lakini kuna mikopo iliyopindukia kwa watumishi bila kudhibitiwa na mamlaka ya serikali za mitaa. Uchambuzi uliofanyika katika mamlaka 35 za serikali za mitaa ulibaini watumishi 3038 waliokuwa wakipokea chini ya 1/3 ya mishahara yao. Utaratibu huu wa kukopa usiodhibitiwa unaweza kuathiri utendaji wa watumishi na kuathiri utendaji wa jumla wa mamlaka ya serikali za mitaa. Aidha, nilibaini kuwa hali hii ilichangiwa na ulipaji wa deni la bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu ambapo mnufaika hukatwa 15% ya mshahara. Katika hali isiyo ya kawaida, pia nilibaini watumishi 8 katika mamlaka 6 za serikali za mitaa ambao kila mwisho wa mwezi hawapati kiasi chochote cha mshahara. Yaani wanatoka hawana chochote, nadhani wakienda benki wanatoka suluhu. Mamlaka hizo zaidi na idadi ya watumishi ni halmashauri ya jiji la Arusha mtumishi mmoja, halmashauri ya wilaya ya Kiteto mtumishi mmoja, halmashauri ya wilaya ya Njombe mtumishi mmoja, halmashauri ya manispaa ya Temeke mtumishi mmoja, halmashauri ya wilaya ya Rombo watumishi watatu na halmashauri ya wilaya ya Same watumishi 11. Inawezekana labda wapo wengi, lakini tuliyoona ni hawa. Hawapati chochote mwisho wa mwezi. Ninapata wasiwasi na ustawi wa watumishi hawa katika kupata mahitaji yao muhimu kama vile chakula, mavazi na malazi, kwa sababu unafanya kazi upati mshahara wote. Hali hii inasababisha watumishi kutumia muda wa kazi kwa shughuli zao binafsi ili kujipatia kipato cha ziada. Hali inaweza kudumaza utoaji wa huduma kwa jamii. Kutolipwa madai ya watumishi wa umma shilingi bilioni 359.36. Ukaguzi wangu ulibaini uwepo wa madai ya shilingi bilioni 359 kwenye taasisi 80 za serikali kuu, 331.52 kwenye taasisi 80 za serikali kuu na shilingi bilioni 27.4 kwa mamlaka 36 za serikali za mitaa, hivyo kuwa na jumla ya madai yanayofikia shilingi bilioni 359.36 za madai ya watumishi wa umma ambayo hayajalipwa. Mashauri dhidi ya mamlaka ya serikali za mitaa, kuna mashauri 117, mamlaka za serikali za mitaa 117 kati ya 185 zilikuwa zinadaiwa kutokana na mashauri yaliyoko mahakamani yenye thamani ya shilingi bilioni 127, 123, na mamlaka za serikali za mitaa 60 nazo zilikuwa na mashauri ya madai mahakamani ya shilingi bilioni 13. Madeni tarajiwa yanaweza kuleta athari kubwa kwenye rasilimali fedha za mamlaka ya serikali za mitaa kama vile gharama ya uendeshaji wa mashauri na hatari ya kulipa kiwango kikubwa cha fedha baadaye kutokana na halmashauri kushindwa kesi. Hali hii ikitokea inaweza kuathiri utoaji endelevu wa huduma za jamii. Lakini pia waandishi wa ndugu wanahabari, nilifanya ukaguzi maalum serikali za mitaa kama nilivyofanya kwa serikali kuu, pia serikali za mitaa nilifanya ukaguzi maalum. Na ukaguzi huu ulichukua halmashauri kama 60 na kitu hivi. Nilifanya ukaguzi halmashauri 64 kuangalia mwenendo wa halmashauri hizi katika kukusanya mapato na kutekeleza miradi mbalimbali. Kaguzi hizi zilizingatia kipindi cha mwaka wa fedha 2017 2018 na 2020 2019 na 20. Katika kaguzi hii nimebaini mapungufu yafuatayo: mapato ambayo hakukusanywa kutoka vyanzo mbalimbali bilioni 60. Kwa maoni yangu upotevu huu wa mapato unatokana na udhaifu wa mamlaka husika kushindwa kufuatilia na kuhakikisha wadaiwa wote wanalipa madeni yao. Kwa mapato hayo hayakukusanywa. Mapato ya shilingi bilioni 60. Kinondoni inaongoza kwa kutokusanya bilioni 28 milioni 996 laki 482 elfu 240. Na halmashauri zingine zimetajwa pale mpaka halmashauri ya Geita ambayo ilishindwa kukusanya kwa miaka hiyo mitatu milioni 8 laki 752. Tumezitaja, tumeziorodhesha kwa kufuatia na ukubwa. Mapato yalikusanya na mawakala kupitia mfumo wa LGRCIS ambayo hayakuwasilishwa benki. Katika kipindi hicho tuliona bilioni 23 milioni 879 zilikusanywa na mawakala katika halmashauri mbalimbali, lakini hazikuwasilishwa benki.
Kinondoni inaongoza kwa bilioni 5 milioni 983 laki 799 elfu 498. Lakini hati za malipo ya shilingi bilioni 5 milioni 790 hazikuwasilishwa kwa ajili ya ukaguzi. Wilaya inayoongoza ni wilaya ya halmashauri ya wilaya ya Rorya ambayo hati za shilingi milioni 976 laki 942 elfu 815 hazikuwasilishwa kwangu kwa ajili ya kufanyia ukaguzi. Nilizihitaji lakini hazikuwasilishwa. Halmashauri ya manispaa ya Bukoba, kutopokelewa kwa vifaa tiba kutoka Bohari ya Madawa yenye thamani ya shilingi bilioni 1.08 kwa mwaka wa fedha 2017/18 na 19/20, halmashauri kupitia vituo vyake vya Kishanje, Katoro ilipokea vifaa vyenye thamani ya shilingi milioni 347. Vifaa tiba hivi ni sehemu ya jumla ya vifaa tiba vyenye thamani ya shilingi bilioni 1.400 nukta bilioni 1 milioni 431 laki 928 elfu 830 vilivyopaswa kupokelewa kutoka Bohari ya Madawa kwa ajili ya huduma ya dharura ya uzazi na mtoto na watoto wachanga, ambapo kila kituo kilipaswa kupokea vifaa vyenye thamani ya shilingi milioni 477 laki 3 na elfu 9 mia sita na